Kitabu cha Who Stole My Success sana sana kinazungumzia vitu vitano vikubwa ambavyo vinachukua mafanikio yetu au vitu ambavyo vinatuzuia kufika katika mafanikio yetu ambayo tunayataka. So humu ndani nimezungumzia vitu vitano vikuu, lakini nimeongezea na vingine, lakini hivi vitano ndio vitu vikubwa sana ambavyo vinatuzuia kufikia malengo, vinatuzuia kufikia mafanikio, vinatuzuia kufikia ndoto zetu. Baadhi ya vitu ambavyo nimeandika humu na ni kitu moja ya kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kinanizuia, that is procrastination. Moja ya vitu vitano ambavyo nimeandika humu, kuahirisha mambo. Hiyo tabia ya kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Hiyo tabia inazuia watu wengi sana kufikia ndoto zao au kufikia malengo yao. Lakini kwa wale ambao watakuwepo kwenye uzinduzi wa kitabu tarehe 28 mwezi wa 3 2020, watajifunza humu ndani. Pia nimeweka yale maswali 25 ambayo yanaweza kukusaidia kujitambua. Lakini kwa wafanyakazi, there is a very good thing. Kwa wafanyakazi wale ambao wanataka kuacha kazi ili waweze kufanya kutimiza ndoto zao, nimewawekea hatua 6 ambazo zinaweza zikawasaidia kuacha kazi vizuri. Unajua kuna kuacha kazi alafu ukatamani kurudi, lakini kuacha kazi vizuri na kuweza kufikia ndoto zao au kuweza kupambana kutimiza ndoto zao, kutimiza passion zao, talent zao au vision zao katika maisha yao.
Thank you very much, Rodrick Nabe. Thank you for being with us today and shining so much light on the challenges and also the possibilities that are out there, not only just for Tanzanians, but other Africans as well. We thank you so much for your time and thank you.
Very much, Jitambue Forum, asanteni sana, and you are doing a great job. Nashukuru sana Jitambue Forum, chochote wanachokifanya, chochote mnachokifanya Jitambue Forum, you're reaching out to a lot of people. Na in the next 5 years mimi naona mnaenda global.
Thank you so much. This has been jitambueforums TV. We connect NGOs, social problem solvers such as Rodrick Nabe, creative and innovative minds to the society via camera.